Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustaz Bakari Hamadi Sharifu, imamu mkuu wa Masjidi Huda Islamia iliyopo Magogoni, Kigamboni, Dar es Salaam. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla, msikiti huu ulianzishwa mwaka 2009. Ulianza kama msikiti mdogo, lakini kadri siku ambazo kwamba zinakwenda watu wanaongezeka na mpaka sasa hivi msikiti umekuwa mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wote, tunaomba nguvu zenu kwa ajili ya kutanua msikiti. Hapo ubavuni kwa msikiti kuna kiwanja, kiwanja ambacho mwenyewe ni Mkristo. Kwa sababu tumeishi vizuri, ameamua kutuuzia sisi watu wa msikiti. Washakuja watu tofauti tofauti kutaka kununua, washakuja Waislamu, washakuja Kristo. Amekusanya shilingi milioni 8 na muda ushakuwa mwingi. Tokea ili jambo tunalifanya siri, kimya kimya, tunachangisha wenyewe tu msikitini, lakini mpaka muda huu hali ni hiyo, shilingi milioni 8. Tunaomba Waislamu, tunawaomba Watanzania, Waislamu na ambao kwamba si Waislamu, watoe sadaka zao kwa ajili ya Allah, tutanue msikiti. Kiwanja kipo ubavuni kwa msikiti. Kiwanja hichi Shekhe wa wilaya Abdallah Idi Al-Khadhrami hichi kiwanja anakijua kwa sababu yeye ndiye chachu wa msikiti huu, na yeye na viongozi wake wa jumuiya ndio waliokuja kufungua msikiti huu. Kwa hiyo tunaomba sadaka zenu tupate hizi hela zinazobakisha. Tuna deni la shilingi milioni 25. Kwa hiyo Waislamu wa Tanzania, Muislamu ambaye kwa si Muislamu, makampuni, wenye viwanda, wafanyabiashara, wavuvi, wakulima, nyote tunamuomba, wafugaji, nyote tunamuomba sadaka zenu kwa ajili ya kuwekeza kwa Allah. Tunusuri msikiti wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, in tansurullaha yamsurukum, mutakapomnusuru Allah, Allah na yeye atakunusuruni. Kwa hiyo tunaombeni sadaka zenu, tuinusuru dini ya Allah, tunusuru msikiti. Akija akinunua mtu tofauti, akajenga klabu, akajenga banda la kuoneshea mpira, akajenga ukumbi wa miziki, tusije tukalaumiana tukasema kwamba watu wa Magogoni mumelegea kiwanja mumekiacha. Ili jambo tunalipeleka kwenu waumini, tunalipeleka kwenu wa Tanzania, tunalipeleka kwenu Waislamu. Tunaomba shilingi milioni 25 kwa ajili ya kutanua msikiti wetu. Upo Magogoni, Kigamboni. Tunamkaribisha mtu yoyote aje katika eneo husika, aliangalie eneo husika, tumkutanishe na mwenyewe, ende akatoe fedha kwa ajili ya kutununulia eneo hilo. Waislamu tunamkaribisha nyote. Namba ya akaunti ya msikiti ipo, fedha utakaojaliwa ni Allah itume katika namba ya msikiti NMB 24 51 00 74 84 mwisho 5. Jina Masjidi Huda Islamia. Kwa hiyo machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki Waislamu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe nchi yetu hii, ibaki na amani hii amani ambayo kwamba tunayo inayotulea, tubaki nayo hivi hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri viongozi wetu wa kidini na viongozi wetu wa kiserikali wanaotuongoza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Ndugu zangu mnaotufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tuko mbele yenu hapa. Hii timu unaoiona hapa ni timu ya viongozi kutoka Masjid Huda Al-Islamia. Msikiti huu upo Kigamboni, Dar es Salaam, maeneo ya Magogoni, maarufu anaita uwanja wa Okojani. Tuko mbele yenu hapa kama mnavyotuona, tuna sababu za msingi zilizotuleta kwenu. Moja katika eneo ambalo liko jirani sana na msikiti huu ambao tunauswalia na kufanya shughuli zetu za kiibada. Lakini kuna changamoto kidogo katika eneo hili, ndio maana leo tumewaita waandishi wa habari tuzungumze nanyi wa Tanzania, tuzungumze nanyi Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, kwa sababu kuna jambo la masikitiko sana linataka kutokea katika mji wetu huu. Ni jambo gani hilo? Hichi kiwanja mnachokiona hapa kinamilikiwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Huyu mwenyewe yuko nje ya nchi, hayuko hapa, lakini amekusudia kuuza kiwanja chake hiki kwa sababu ya mambo mbalimbali ya kwake ya kidunia. Alipopiga simu kuwaambia ndugu zake walioko Tanzania, niuzieni kiwanja changu, mmoja katika ndugu yake ambaye naye si Muislamu akamwambia, kaka, kile kiwanja usikiuze. Akamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu kipo karibu na msikiti. Hofu yangu mimi akinunua mtu asiokuwa Muislamu au atanunua hata Muislamu, lakini anaweza kuwadisturb watu wa msikitini, kipo jirani sana na msikiti. Hebu imagine ndugu zangu, anayezungumza haya si Muislamu, anawaonea huruma Waislamu wasije wakapata matatizo kwenye ibada zao. Kaka yake akasema sawa, basi fanya mazungumzo na hao Waislamu. Yule mama ambaye si Muislamu akaja kwetu, akakutana na viongozi, akawaeleza jambo hilo. Viongozi tulimshukuru sana, tukamwambia tutalifanyia kazi. Bei yake ilikuwa ni milioni 35. Lakini mama yule wa Kikristo akasema, kwa kuwa mtanunua msikiti, basi nataka mtoe milioni 25 na mimi nitazungumza na kaka yangu. Tuna miezi mitatu sasa Waislamu, ndugu zangu, tokea tumepewa ofa hiyo ya kununua hichi kiwanja, sasa ni miezi mitatu. Kila tunaokwenda kumfuata, wapo wanaotekeleza, wapo wanaoweka ahadi tu. Mpaka hivi sasa tunavyoongea tuna milioni 8 tu katika akaunti yetu, na mwenyewe ametuvumilia na ana shida ya pesa. Kwa hiyo amesema sasa ametupa wiki moja, wiki moja peke yake. Tusipoweza kununua ili eneo atamuuzia yoyote. Sasa ndugu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tukaona tufanye nini? Tukimfata mtu mmoja mmoja, majibu tunaopata, wengine wanapokea, wengine ahadi nyingi. Tukasema sasa turudi kwenu tuzungumze na dunia. Popote ulipo duniani unayetusikiliza, hebu angalia jambo hili kwa jicho la huruma, hebu latazame, mtazame huyu mama wa Kikristo, huruma yake na imani yake katika dini, alafu jiangalie na wewe una mchango gani katika kuhakikisha tunamiliki kiwanja hiki ili kiwe mali ya Waislamu wa Magogoni. Na insha Allah tumekuja mbele yenu kuwaomba sasa, kila mwenye sadaka yake, haijalishi una 100,000, una 200,000, una 50,000, wala usiwe na shilingi 1,000 ukasema mimi 1,000 itafaa nini katika lile la. Wewe changia kile ambacho Mungu atakuruzuku. Lakini kama kuna mtu anaweza kumaliza lote, milioni 25 ni nini mbele ya dini? Milioni 25 ukiitoa unakwenda kukutana na mambo mangapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa tunaomba kwa hisani yenu Waislamu, msiokuwa Waislamu, wafanya biashara, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyama na makampuni na NGOs mbalimbali. Tuko hapa ndugu zenu Waislamu, mpaka tumelileta kwenu, hatuna namna. Kwa tunataraji mtalifanyia kazi. Namba za kuweza kutuma sadaka yako, ikiwa Mungu atakuwafikisha, bahati nzuri msikiti wetu umesajiliwa na hakuna rongorongo hapa. Hao wote unawaona hapa ni viongozi, watu na akili zao, watu na elimu zao. Tunayo Sheikh Azhar hapa, Sheikh wa kata ya Kigamboni. Leo hatuwezi kusimama hapa sisi tukaleta uhuni. Kama kuna mtu anadhani kuna uhuni, hilo asahau kabisa. Tunachokisema ni kitu sahihi na ni kitu cha kweli. Namba ya akaunti NMB, tunakuomba uzingatie hilo. Namba ya benki NMB ni 24 51 00 74 84 6.
Tano.
Mwisho 5.
Tano.
Samahani, narudia
Geuza upande wa pili. Geuza upande wa pili. Amegeuza upande wa pili.
24 51 00 74 84 5 mwisho. Hiyo ni NMB. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mangapi kwa ajili ya watu wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya kujenga msikiti, kwa ajili ya kununua eneo kama hili. Msikiti wetu ni mdogo sana. Tunahitaji tukipata eneo hili tuutanue huu msikiti. Mwezi wa Ramadhani pale tunaswali mpaka ukakupishana, na tunataraji kuanzisha swala ya Ijumaa. Thawabu ngapi utapata ndugu yangu kwa kununua eneo hili ama kuwa sababu ya kununua eneo kama hili? Tunawaomba inshallah kwa ajili ya Allah mchangie na Allah atawalipa. Kwa haya nimpe shekhe wa kata na yeye aseme chochote kuhusiana na hili. Tumekwama kweli kweli, na shekhe wa kata yuko pamoja nasi kweli kweli katika hili, mara kwa mara mingi kutana naye, vipi huko mambo vipi? Jamani, tusisubiri fedhea kama alosema imamu, tusubiri fedhea tuanze kusema kwamba masjidi kule ba masjidi Huda bwana, kuna kiwanja jirani pale kuna kanisa, basi mangumi kila siku. Tusisubiri hayo, tununue tukimiliki kama Waislamu. Shekhe wa kata, tunaomba utie baraka nawe katika hili, Waislamu na wasio Waislamu wanakusikiliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu na msiokuwa Waislamu, popote ilipo na popote mlipo, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa amani katika nchi yetu na afya na uzima.
Amin. Amin.
Naunga mkono maneno ya Sheikh Ali bin Qasim. Sehemu hii kama mnavyoiona ni sehemu mmiliki wake sio Muislamu, na kama mlivyoambiwa, kwa tunahitaji sehemu hii, lakini sehemu hii kwanza msikiti hautoshi, ya kwanza. Lakini ya pili, sehemu hii mmiliki wake kama mlivyoambiwa sio Muislamu. Lakini tatu, pia kwa ajili ya jamii, tukisema hapa anunue asio Muislamu ajenge kanisa, itakuwa kuvunja amani, uvunjifu wa amani ya nchi. Kwa hata kama viongozi wa serikali kama mpo, tufanyeni hili jambo kwa kujenga amani, msifanye kwa ajili ya dini. Wewe fanya kama mwanajamii kwa ajili ya kuleta amani katika nchi yetu. Na wako watu nasikia wanataka kununua hapa ambao sio Waislamu, wako tayari wanunue, wanapambana kweli kweli wanunue mahala hapa ili kuleta mzozo na fitna na kuvunja amani. Kwa hiyo tunawaomba sana, ili kwa ajili ya Uislamu wetu, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu kuwa na amani zaidi. Hapa likijengwa kanisa itakuwa fujo, hakutoeleweka, hakutosikilizwa, itakuwa vipi? Na kuna watu unajua baadhi yao wanapenda fujo fujo hizo. Sasa sisi tunaomba sana, popote ulipo, kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, kiongozi hata kama sio Muislamu, mpenda amani pia. Kama unapenda amani ya nchi yetu, basi hapa tupanunue kwa ajili hiyo. Na mlivyoambiwa ilikuwa bei kubwa, lakini huyu ambaye sio Muislamu lakini ametuonea huruma kutufanyia hivyo. Kwa hiyo mimi nimuombee kila atakayechangia mahala hapa kwa chochote, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, amuondolee matatizo, amjalie kheri, amjalie baraka. Tumeambiwa sio mpaka uchangie kikubwa, hata 1000, 2000, 3000 tukichangia tutakuwa nyingi. Kwa kila atakayechangia hapa, Mwenyezi Mungu amsamehe na wazazi wake na watie peponi inshallah. Na tumesema kama una mzazi wako ndio sadaka tujari, ndio kama hizi, toa kwa ajili ya mzazi wako, unapata wewe na yeye anapata mzazi wako. Kwa maana ukitoa sadaka yote unatiania Mwenyezi Mungu, unatoa kujenga msikiti na sadaka yangu na mzazi wangu, hiyo hiyo 1000 tena inapatikana. Kwa hiyo hamna cha kukosa hapa, ni kupata tu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 Waislamu popote mlipo, popote mlipo, na hata kama wenzetu wa nje ambao pengine sio wa Tanzania, ni dunia nzima, tunaomba alalam kullu nahtaju ilaykum almuawana walmusaada fi hadha almakan bibinai hadha almakan, hadha almakan nahtaju lianna almasjida dhayiqan. إذا نريد ونرحبكم أن تمنعونا المساعدة لأجل هذا المكان، وقدر هذا المبلغ 25 مليون، هذا مبلغ بخس إن شاء الله. نرجوكم إن شاء الله، نسألكم بالله وبالله عليكم أيها المسلمون في كل مكان اجتهدوا في هذا الأمر، الله يجزيكم الخير والبركة والنعمة والجنة إن شاء الله.
Ndugu zangu, tunarudia tena kutaja namba ambazo zinapokea mchango wako utakaobarikiwa na Allah kuweza kutuma kwa ajili ya kununua hiki kiwanja. Hakikisha jina litasoma Masjid Huda Al-Islamia, benki akaunti ni NMB, nambari ya akaunti ni 24 51 00 74 84 mwisho 5. Hiyo ni akaunti yetu na jina linasoma jina la msikiti Masjid Huda Islamia. Utatuma pesa yako humo na tunakuhakikishia kwa idhini ya Allah pesa yako itakuwa salama na itafanya kile ambacho tumekiahidi hapa, na Allah atushuhudie juu ya hili na atuwezeshe inshallah. Ondoa wasiwasi kwa sababu hili ni jambo la Allah. Ukitaka kupiga simu unaweza kupiga namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Naitwa Sheikh Abul Qasim. Waweza kupiga hapo ukauliza chochote kuhusiana na kadhia hii na utajibiwa. Na namba ya imamu 0773 17 80 54. Piga simu namba yoyote katika hizo, utajibiwa chochote ambacho utataka kukijua kupitia msikiti huu na kadhia hii. Alhamdulillah, moja pia katika matumizi ya hiki kiwanja endapo Allah atatujalia kukipata, kwanza kama tulivyoeleza ni kutanua msikiti, lakini lingine mnaona hapa madrasa iko mbali sana na msikiti. Utaona hapa kuna nyumba kisha madrasa iko kule nyuma. Sasa tukipata hiki kiwanja, manake madrasa itasogea karibu hapa na harakati nyingine zote zitafanyika hapa. Na ile madrasa ni nyumba ya mtu, lakini ikasema kwa sababu msikiti hauna madrasa, basi acha tufanye hapa ni madrasa. Sasa tukipata kikiwanja tutapata pia nafasi ya kuweka madrasa. Kama mnavyoona masafa baina ya msikiti na madrasa iko mbali kidogo, ila ukinunua kiwanja hiki watoto watasoma maneno ya Allah, watasoma Qur'ani yake, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu waliosababisha Qur'ani kusomeka hapa, na herufi moja ukisoma thawabu 10, hakuna asolijua hilo. Kwa hivyo inshallah, changamkieni hii hali, changamkieni hii kadhia, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
Al-Fatiha.
Takushikia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdhub. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mola pekee usuzaa wala usuzalaliwa wala huna mshirika. Tunakuomba kwa uwezo wako utupe nguvu ya sehemu hii tuweze kuimiliki ya Allahu ya Karim. Kila ambaye atachangia sehemu hii muondolee maradhi, muondolee shida, muondolee matatizo, muondolee dhiki, mpandishe cheo, mtengezee biashara zake, mtengezee mambo yake, muondolee shida, mjalie kila la kheri ya Rabbil Alamin, umpe furaha ya milele, umpe pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, wajua sisi lengo letu mahala hapa ni kulitukuza jina lako, hatuna lengo lingine. Basi ya Rabbal Alamin, kila atakayechangia sehemu hapa umtukuze, umuinue jina lake fi dunia al akhirah. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe pepo yako. Unatuambia Mtume akatuambia sehemu bora ni msikiti, na hii ni sehemu ya msikiti. Basi kile atakayechangia Rabbal Alamin kwa chochote, kwa mchango, kwa mawazo, kwa chochote, basi ya Rabbi mkunjulie mambo yake, muongezee mali yake, muongezee wanawe, muongezee familia yake, umpe afya ya kudumu, umkunjulie kazi zake, mtengezee mambo, umpe cheo, umpe kile baraka. Kama anaumwa Mwenyezi Mungu ondolee maradhi, kama ana dhiki muondolee dhiki. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.